Safari ya Fountain Gate ilianzia pale Tabata Sigara jijini Dar es Salaam, ndiko tulikoanzisha, yani ndiko shule mama ya Fountain Gate Pre and Primary School ilikoanza, na kutoka pale tukatoka tukaenda Morogoro, na baada ya muda tukatoka Morogoro tukaenda Dodoma. Mpaka muda huu tunapozungumza tuna shule pale Dar es Salaam, lakini tuna shule yetu ya awali na msingi pale Morogoro, tuna shule ya awali na msingi pale Dodoma, na tuna shule yetu ya sekondari kwa maana ya Fountain Gate Dodoma Secondary School na Fountain Gate Dodoma High School, zote zinapatikana pale Dodoma. Lakini kwa safari hiyo tumetoka sasa, tuko Mwanza, kwa maana kwamba tumefika kanda ya Ziwa, tumekuja kuleta zile huduma ambazo zimekuwa ni adimu kidogo katika eneo la kanda ya Ziwa. Wamekuwepo watu wengi wa kanda ya Ziwa hapa, walikuwa wakipiga simu kutoka Geita, kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, Tabora, Kagera, Mara, Katavi. Yaani nikizungumzia kanda ya Ziwa kwa ujumla pamoja na kanda ya kati kwa maana ya wengine wa kutoka Singida na maeneo mengi, kwamba sasa tuko Mwanza na hapa Mwanza tuna shule yetu ya sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6. Na kwa sasa tunachokifanya ni kutoa ile huduma ambayo wakazi wa kanda ya Ziwa walikuwa wanaitafuta kwa udi na uvumba. Kubwa zaidi ni kwamba iko tofauti kubwa sana ya Fountain Gate na walio wengi. Tunaposema Fountain Gate, utofauti wetu unakuja hapa. Sisi tunaongozwa na motto inayosema the fountain of knowledge, wisdom and talents, kwa maana ya chemchemu ya maarifa, hekima na vipaji. Sisi tuna uwezo, tumefanikiwa katika kuhakikisha kwamba tunawafundisha watoto wanaweza kufanya yale mambo ambayo mtaala wa elimu unataka wayafanye, lakini vile vile tunakuza vipaji vyao, tunavumbua na kuvikuza. Anakuja mwanafunzi ana kipaji, tunakikuza. Anakuja hajui kipaji chake ni kipi, sisi kama Fountain Gate wajibu wetu ni kumsaidia kukipata kipaji chake, na akishajipata basi tunakikuza kile kipaji chake. Lakini haya yote yanawezekana tu kwa sababu tunaongozwa na pila moja nayo tunayoita wisdom, kwa maana ya hekima. Unajua katika maisha huwezi ukafanikiwa kwenye ufundishaji kama suala la hekima halipo, lakini huwezi ukafanikiwa kwenye talents kama hekima haipo. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni nguzo muhimu sana, na yako mengi ambayo tunafanya, na ndio maana Fountain Gate ukifika huwezi ukamkuta mwanafunzi anakuwa anachapwa viboko, kwa sababu sio utaratibu wetu. Hiyo sio utaratibu wetu kabisa. Tulishaondoka kwenye huo ulimwengu wa kizamani wa kuchapana viboko. Lakini haki ya mtoto hapa sisi tunailinda sana. Tunajua kwamba kuna masuala ya unyanyasaji na vitu vya namna hiyo, lakini Fountain Gate tulishaangalia hilo kwa kuwa na Fountain Gate Child and Protection Policy, sera na utaratibu wa haki ya mtoto anapokuwa Fountain Gate, na inafuatwa vizuri sana. Lakini sio hilo tu, tunahakikisha kwamba huyu mtoto akue huko mbeleni aje kuwa kiongozi bora, huyu mtoto aje kuwa baba bora, huyu mtoto aje kuwa mama bora. Hii ndiyo maana ya Fountain Gate. Tunapoizungumzia Fountain Gate kwa uchache, ni kwamba ni fursa ya kuhakikisha kwamba unamtengeneza Mtanzania wa baadaye atakayekuwa amesheheni maadili ya Kitanzania, lakini Mtanzania ambaye akiwepelekwa mahali popote ulimwenguni anaweza akaishi na akaenda na watu wote kwa sababu ya maadili ambayo atakuwa ameyapata akiwa Fountain Gate. Na kwa ujumla niseme tu kwamba wenye vipaji, wasio na vipaji waje hapa, ndio mahali pao, lakini tunawahakikishia ufaulu katika viwango vya hali ya juu. Fountain Gate, the fountain of knowledge, wisdom and talents. Asante sana.